Na mtazamaji wa Mawengi TV, tuko Tabora na hii ni Tabora tunazungumza michezo, na hapa nilipo ni stendi ya zamani Tabora mjini kabisa, Tabora Manispaa. Pembeni yangu kama unavyotazama ni mashabiki na wadau michezo ambao kama tunavyofahamu timu tatu kutoka Tanzania zinaowakilishi katika michuano ya klabu bingwa, timu mbili Simba na Yanga, lakini shirikisho yupo Singida Fountain Gate, ambapo kesho naye atakuwa na kibarua kizito pale nchini Misri, watakuwa wanakimenyana dhidi ya Future FC. Na hapa pembeni kama unavyotazama kuna mashabiki wa Simba pembeni yangu, lakini pembeni yangu vile vile kuna shabiki ambaye ni shabiki mwananchi ambao leo wana Aziz Ki Day, si ndio kiongozi?
Ndio.
Sawa bwana, tutakuja kuzungumza na watachambua kuelekea mchezo wa hapo baadaye kwa upande wa wananchi Young Africans, lakini kwa Simba ni kesho, ambapo mashabiki na wao utakuja kuwasikia wakizungumza kuelekea mchezo wa hapo kesho. Mimi ni Benedicto Misana, nyuma ya kamera ipo Goodluck Mwete, lakini bila kusahau Mawengi TV, tuko mjini tunazungumza. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Bwana, leo baadaye Yanga anakipiga dhidi ya AL MERREIKH.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa kwanza mlipata ushindi wa magoli 2-0. Hebu tuambie kuelekea mchezo wenyewe wa hapo kesho.
Naam.
Unautazamaje yani? Wapo baadaye unautazamaje?
Kwanza mwandishi wa habari nikushukuru sana.
Hapo hapo tu kiongozi.
Karibu sana stendi kwetu hapa.
Jina naitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Asmani bin Mohamed Saidi Duki.
Yeah.
Napatikana stendi hapa ya zamani. Kwa mchezo wa leo naamini kwamba utakuwa mzuri, utakuwa kuvutia. Na waomba mashabiki wasogee kwa wingi, tuangalie mpira wetu Aziz Ki Day. Karibuni sana wana Simba.
Bwana, ukitazama leo kauli mbiu ambayo mnakwenda nayo uwanjani ni Aziz Ki Day. Mnasema mnaingia na vipensi. Hii kauli itakwenda kuwapa idadi ya magoli mangapi?
Kiukweli kabisa naamini kwa sherehe ambayo tumeiandaa tutaanzia goli 3 na kuendelea mbele. Ndio.
Wewe hapa Tabora umejipangaje sasa kwenda yaani umejiandaa kuishabikia kiasi gani ama kwenda kutoa hamasa kiasi gani baada endapo mkifanikiwa kutinga hatua ya makundi?
Naamini kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya sisi moja kwa moja wanayanga, tumejiandaa vizuri, tumekusanyana mashabiki, twende kwa wingi tukashangilie ili tuende kusonga mbele.
Sawa bana kiongozi, naona kama hujiamini amini hivi na timu yako.
Na 100% najiamini, ndio.
100%. Bwana, wakati nafika hapa nimeambiwa kuna mwenyekiti. Mwenyekiti yuko hapa. Sasa sijajua ni mwenyekiti wa nini. Mimi nimkaribisha ajitambulishe. Mwenyekiti, karibu sana.
Oh.
Mwenyekiti huyu hapa. Sawa. Mwananchi. Sawa, leo mwenyekiti ambaye ni mwananchi ambaye anazungumza hapa. Na kiongozi unaitwa nani pengine?
Majina niliyokuta mimi naitwa Bwana Ali Shabani Khailala, ni mwenyekiti wa stendi.
Stendi.
Kiingereza wanasema stendi ya zamani.
Stendi ya zamani Kiingereza.
What is stendi? Yeah, of course.
Wala wewe ni mwenyekiti wa Simba, Yanga au Singida Fountain Gate?
Aha, kwanza leo inacheza dunia. Uielewe hilo.
Du?
Leo inacheza dunia. Sio inacheza klabu ya Simba ya Yanga.
Maana yake
Inacheza dunia. Maana ndio mpira baba. Ukitaka pilau iko Yanga, ukitaka mpira uko Yanga. Na leo Aziz Ki Day nimekunywa suruali. Unielewa?
Style
Juzi kabla tujapata mtaji wa goli mbili, juzi kabla mtaji wa goli hizi mbili tulikuwa na nani ile ya kuchomekea ile?
Max Day.
Yes, of course. Leo tuna funguo, yani asili yake huwa anafanyaje? Ingawa na mguu wa hela ublaza.
Wala huyo ni mwenyekiti wa stendi ya zamani, lakini bila shaka ni mwananchi kama ambavyo umemsikia.
Vizuri.
Lakini tunaomba tujue kitu kimoja. Leo ni Aziz Ki Day, pengine Azizi akiwa anacheza uwanjani anakuhamasisha kiasi gani na kitu gani ambacho unaweza kukizungumza kuhusu Aziz Ki na mchezaji wa gani?
Kwanza nimzungumzie Azizi peke yake. Azizi wakati tunamchukua kutoka nyumbani kwao, tulimchukua akiwa kazaliwa upya. Lakini alivyokuja Tanzania mwaka jana hakuonyesha kazi tuliyokuwa tumemwambia aje afanye. Ila kwa mwaka huu I say, yani kama kumtia petroli yule ndo petroli kweli kweli, yani mwanangu anapiga mpira ule hata tujue anatoa wapi?
Ina maana moto umekolea sio?
Vibaya. Yani kwanza kila mtu akiingia ndani mle akisema leo tunacheza na Yanga, anajua anacheza na Aziz Ki.
Ndio.
Yeah.
Sio kama anacheza, sio kama anataka kucheza na Yanga.
Yani hivi, ngoja nikuonyeshe kwanza. Yule bwana huwa anakunya pensi yake hivi kwa ndani. Na mimi naonyesha mfano. Leo Aziz Ki Day.
Ndio.
Kwanza leo mpira wa leo tuna mtaji wa golizi. Si tuna mtaji, sio kama wenzetu hawana mtaji, si tuna mtaji.
Sawa, bwana, ukisikia wadau wanasema kama ni kitumbua leo kitaingia mchanga, kwa sababu AL MERREIKH kocha akasema atakwenda kumwaga kila kitu ambacho kimeshawekwa kwenye sufuria hapo, maana anakwenda kupata ushindi. Una asilimia ngapi za kuchukua ushindi?
Blaza, ni hivi mtangazaji, kocha yoyote huwa akubali kushindwa. Kocha yoyote huwa akubali kushindwa, ni sawa sana mpinzani. Hii lami anakuambia sio lami. Kwa hiyo yeye lazima aseme na muda wake wa kusema huu, lakini anaelewa kabisa anakuja kugombana na nani. Si umeelewa? Anakuja kugombana kwanza Tanzania.
Hatuna kawaida ya kushindwa, na ndio maana nawashauri wenzetu wa upande wa pili wanacheza kesho.
Upande wa pili yani hatujui vizuri.
Hatuwajui, mimi siwajui kusema ukweli, sijui timu gani ile. Yaani wale wana maherufi kama sita hivi.
Wasemee tu.
Herufi sita.
Herufi nani hapo?
Sita zipo. Hebu nane C F I M B A. Mimi kuitamka nashindwa, ila wameelewa wapinzani.
Wameelewa.
Sisi tulikuwa nawaomba tuwe pamoja, kwa sababu inacheza Tanzania leo ndio inaanza Tanzania, kesho inacheza yani kuunganisha leo Tanzania. Jamani, tuwe pamoja. Hizi timu zote tumepandisha vizuri na tunataka tuwe wachezaji wazuri. Tumeshapanda kisoka. Kwa hiyo niwaombe tu wenzetu leo tushangilie kwamba wenzetu wanaingia leo na mtaji wao. Kwa hiyo mtaji wetu sisi tutautunza. Hatuwezi kumwaibisha Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Muungano wa Tanzania. Bwana.
Bwana sawa. Tunapozungumza hivi sasa tuko stendi ya zamani ambapo hapa kuna mashabiki. Kwanza kabisa tumeanza kumsikia mdau wa Yanga, lakini tumefuata mwenyekiti wa stendi ambaye anazungumza leo. Natabiri idadi ya magoli mangapi?
Yaani kwa uchache, maana si Tanzania sasa hivi klabu yetu ya Yanga ina 5-5. Juzi imefanya 3. Huyu tutaanza tukampiga 4 tu kwanza.
Goli?
Goli 4 tu zinamtosha. Tena bila.
Kipindi cha kwanza goli ngapi? Kipindi cha pili goli ngapi?
Kwa utabiri wa Aziz Ki pamoja na grupu lake zima, kwa sababu sasa hivi hatuna mfungaji mmoja. Zamani tulikuwa tunamtengeneza Mayele ndio alikuwa anafunga sana. Sasa hivi si hatuna mfungaji. Yoyote anayeona goli si tulishamwambia afanye kazi. Basi inawezekana tukawa na magoli 4 ya awali au magoli 4 ya kipindi cha pili.
Sawa bana.
Hatuna shida.
Sawa bwana mwenyekiti, umezungumza kitu Mayele. Young Africans wamekuwa ni changamoto sana kupata magoli. Watu wengi wanalia mashabiki kwamba tumemkosa mtu kama Mayele. Ni kweli hiyo shida Yanga ipo au eneo la kwa wacheza Mayele kuna Msonda, kuna Clement Mzize, kuna Hafizi Konkoni. Hawa wachezaji watatu kwenye eneo na wachambuaji.
Kwanza nikwambia tu binadamu moyo huo una tabia kuzoea jambo. Hapa nilipo mimi nishazoea leo takunja hivi visuruali na shati langu leo kutwa nzima. Ndio mazoea ya moyo. Kwa hiyo moyo ulizoea, tulimzoea Mayele kwamba kila siku yeye huwa anafanya maajabu. Lakini baada ya kuondoka kwake moyo ulizoea kwamba tunamuona yule, lakini kwa sasa tuna mechi tatu zote jamani. Za ushindi.
Za ushindi.
Yeah.
Basi sawa bwana mwenyekiti, tarudi kwako tena baadaye. Ninavyoambiwa hapa kuna katibu wa Yanga, si ndio?
Ndio.
Ninaye katibu wa Yanga hapa stendi ya zamani, anataka kuzungumza, ila sijaona amekunja pesi, sijaona kama kakunja pesi hapo. Kiongozi, kwa nini usikunje pesi?
Bana, kwanza uelewe leo.
Jina.
Mimi kwa majina naitwa Mfaume Jumanne Mfaume. Uelewe kwa siku ya leo Aziz Ki Day sio ya kitoto. Ila nataka nikwambie ndugu mtangazaji kwamba kuna shabiki hapo kaongea kwamba majirani, yani akiwa anamaanisha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwanza unapoongea, unaposema Dar es Salaam Yanga Afrika, unatakiwa utulize mahaba kwamba unaongelea watu wa soka, si mchezo mchezo. Kwanza uelewe pale kuna wataalamu wa soka na watu wanaofundishwa soka Tanzania. Uelewe Yanga pale ndo balaa, unapigwa mwingi, sio pale kachumbari ipo, ukija biliani ipo, yani unachokitafuta pale kinapatikana.
Ina maana kila aina ya chakula.
Umeelewa? Yani hao wanaosema majirani watajua umuhimu wa kachumbari kwamba ni kizugio au mboga, lakini uelewe Yanga Afrika ni mziki mkubwa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba Simba watulie tu, watulie na wataendelea kutulia, lakini kwa Yanga wauache huu mziki mwingine.
Bwana, kesho na leo majirani wote mna kibarua kizito cha kuhakikisha nchi kimataifa. Pengine tutazame sasa kiuchambuzi zaidi. Wewe kwa aina ya kikosi chako ulichonacho kuelekea mchezo wa baadaye dhidi ya AL MERREIKH, unazungumziaje kikosi chako na wapinzani wako vile vile?
Kwanza ndugu yangu, biashara ni mtaji. Biashara ni mtaji. Sisi kama Dar es Salaam Yanga Afrika tuna mtaji. Mtaji wa goli 2, hatujapoteza. Yaani sisi hatuna ambacho tunachopoteza hapa. Na uelewe kwamba leo mtu na mkanda 4. Yaani hichi ninachokuambia na mkanda mtu 4. Dar es Salaam Yanga Afrika goli 4 anakula.
Goli ngapi?
Anakula 2 asubuhi, anakula 2 jioni. Wanafunga vilago. Yule bwana kaongea maneno mengi yule kocha.
Kabla hujaenda mbali, kuna watu wanasema washambuliaji wenu wanakosa sana magoli. Hizo nne zinatoka wapi?
Bana, yaani hichi Kiswahili ninachokuambia na majirani wanajua, mke wako huwezi kumchungulia bafuni. Yaani sisi Dar es Salaam Yanga Afrika hatuna mfungaji mmoja. Yaani formula yetu sisi mle ndani wote wanatupia goli. Akija Nondo Mwamnyeto anaunganisha huko. Lakini ukitoka yule dogo yule na babili yule, unamjua yule na babili yule. Balaa sana. Kwasi Masa akiingia pale anatupia kitu. Kwa Dar es Salaam Yanga Afrika haina shida. Kwa hiyo usiogope. Wale timu hata iwe kubwa kiasi gani haiwezi kufikia Dar es Salaam Yanga Afrika. Ndio timu ya Afrika, ya Tanzania hii bwana.
Bwana, hatazungumza sana. Hebu nitajie kosi la leo.
Kosi la leo. Kosi la leo kani linapingika? Kani unafikiri kuna shida gani?
Pale naanza kwanza mbele kabisa. Namweka nani Aziz Ki pale kwanza, hebu tulia hapa mtoto katikati. Hapa atakuwepo Aucho, huku pembeni nitamweka Tula, wewe unamjua? Acha baba. Timba la sana hiyo langu. Hii hatari.
Hii hatari
Bana. Yanga sio mchezo.
mchezo.
Sio mchezo.
Sawa sawa. Bwana, nikirudi kwako tena nitakuja nitajie wafungaji kwenye zile goli nne ambazo umesema. Nani atafunga goli la kwanza?
Au nimalize hapa kabisa.
Hebu maliza hapa.
Goli la kwanza anafunga nani? Ah bana. Clement Mzize goli la kwanza. Yaani ile nakwambia dogo yule dogo anatisha. Alafu anakuja Singeli anatupia pale kati. Aziz Ki la tatu la mwisho namaliza na beki.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Bwana, mtazamaji hapa ni kuelekea mchezo wa baadaye ambapo Young Africans watakuwa na kibarua kizito dhidi ya AL MERREIKH, lakini kesho Simba Sports Club na wao watajitupa dimbani dhidi ya Power Dynamo kutoka pale Zambia. Bwana, lakini hapa ninaye mwamba anaitwa Profesa Nabi ambaye huyu nadhani ukisikia Profesa Nabi ujue ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Mzee wangu, mambo vipi?
Safi kiongozi.
Safi kabisa.
Safi, habari za majukumu?
Shwari kabisa. Bwana, nasikia unaitwa Profesa Nabi.
Naam.
Tuanzie hapo. Jina lilianzia wapi la Profesa Nabi?
Mimi kwa majina yangu halisi naitwa Mikaeli Daudi Kanji, lakini watu hupenda kuniita Profesa Nabi. Kwa nini waniite Nabi? Kwa sababu gani niitwe Nabi? Kwa msimu uliopita kutokana na Young Africans kulikuwa na uwezo wa kukipanga kikosi cha Yanga kama vile mimi ndo ninacho nyumbani.
Aliwe kama kocha vile.
Yaani mimi kama kocha niko mkoani Tabora hapa, lakini nakipanga kikosi kikiwa kiko Dar es Salaam. Na Nabi mwenyewe anakipanga kama nilivyokipanga mimi huko. Kwa hiyo kutokana nilivyokipanga kikosi Tabora, basi watu moja kwa moja wakasema mimi ni Nabi.
Hebu bana, baadaye shughuli nzito kipesi kabisa. Sijaona vaa pesi bana, nimesema vaa leo ni mtoko fulani hivi.
Leo nimeamua kwa sababu wanakuja Waarabu weusi. Kwa hiyo nimeamua niitangulize dua kwanza mimi pale katika uwanja wa Chamazi. Ili dua ziwe nyingi pale, kama mbuzi azame pale, kama kondoo wote wazame pale, ili wale watu wakija kuondoka wajue wameondokaje.
Bwana, kuelekea mchezo hapo baadaye, unaonaje ukimsaidia leo Gamondi tukakupa na jina la Gamondi kabisa?
Inawezekana.
Msaidia kosi hilo.
Yaani inawezekana. Yaani bila kupoteza muda, ili watu wajue kwamba kitakachotokea leo ni nini. Baada ya kuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto pale, lakini tutakuwa na Romarisa Mutambara. Pembeni atatokea yao yao, katikati tutamweka Dickson Job. Lakini namba 6 na namba 8 watapambana pale Mudathir Yahya pamoja na Aridi Aucho. Pale juu tutampandisha kama kawaida yetu, tutamweka fundi wetu ambaye tunamuita Ufunguo. Lakini upande wa kulia na wa kushoto, tukishasema Ufunguo ina maana watu wanajua, nchi inatambua. Kwa hiyo upande wetu wa kushoto kwa na wa kulia yupo pale Max Nzengeli, lakini pia tunamweka pale Pacome Zouzoua.
Pako Zouzoua.
Lakini tukishindwa kumweka yule Pacome Zouzoua, kuna wachezaji wetu wawili, Jeze Morocco Kapelo anaweza akakaa pale ili kuitengeneza ile nafasi ya mipira ya kasi. Kwa hiyo hatutoweza kufeli.
Hizo ni mbavu za kushoto na kulia hizo.
Mbavu za kushoto na kulia. Lakini tunakuja kummalizia mtu wa mwisho kabisa, nadhani unamtambua. Nadhani unamjua. Tunamweka Kennedy Musonda pale. Kwa hiyo shughuli itakuwa imeishia pale.
Kwa nini Kennedy Musonda na asiwe Clement Mzize wa Physical Control?
Aha, kwa sababu tunamwangalia shughuli ya yule bwana mdogo. Yule bwana mdogo anakashikasha na usumbufu. Na usumbufu wake unajia sehemu moja ndogo sana. Unapompelekea mipira ya juu, mtu kama Lomalisa akipeleka ile mipira dogo huwa hataki kusinzia. Huwa hataki kufanya makosa. Kwa hiyo lazima amalize shughuli mapema tu. Na kwa kuuhalisia na kwa utaratibu mzima ulioko, ina maana wale Waarabu wataondoka na goli 2-0 hapa. Hatuwezi kuacha. Achana na zile za washabiki wenzangu wamesema 4. Hatupeleki wachezaji kama vile kama punda. Tunataka tu tuwapige goli 2 ili waondoke wameridhika kama tulizowapiga kule walikokimbilia. Sababu kule wenyewe kwa wanatakiwa wafungwe kuanzia 4-3. Ila kutokana na shida ya uwanja uliwapa shida wachezaji wetu, sababu uwanja unakuwa vile nyasi zinangoka, watu wakitaka kukimbia kidogo inashindikana. Lakini kwa sababu wamekuja kwenye uwanja ambao uko imara na watu wamesha utumia, wanajua ubora wake. Kwa hiyo sisi tutawaonyesha kwamba mpira sasa ndio unapigwa. Acha kule kwetu tulikuwa tunarukaruka, hapa mpira ndio tunaupiga.
Bwana, ukitazama mafanikio kwenye ngazi ya klabu bingwa, Yanga yako na AL MERREIKH ni vitu viwili tofauti. AL MERREIKH wako juu sana. Kwanza una nguvu ya kuwazungumzia hivyo AL MERREIKH kwamba mnakwenda kufunga goli mbili na inaanzia wapi?
Tunazungumza hivyo kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga, tunazungumza kutokana na uimara wa Yanga jinsi walivyo.
Kwamba Yanga ni bora.
Yanga ni bora. Tuachane na msimu uliopita kwamba wanasema Yanga ina matatizo haya haya. Sasa hivi japo hatuna mfungaji mmoja, lakini Yanga ni bora. Ina uwezo wa kufanya maamuzi yoyote, inaweza kuamua lolote na ikamaliza dakika 90 bila shida. Kwa hiyo hata AL MERREIKH, na maana wanapokuja huku wanajua kwamba wamekuja kufanya nini, wamekuja kusindikiza muda na kupoteza nauli zao, lakini wanajua kwamba kinachowakuta ni kitu gani. Kwa hiyo hawawezi kutusumbua.
Kwa hiyo sisi tunachukua pointi 3 na tunaendelea kusonga mbele.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Na mkifanikiwa kufuzu hatua ya makundi tutakuja hapa kuzungumza. Mnakwenda kuchezaje kwenye makundi kule?
Haina shida. Haina shida.
Sawa.
Tuko pamoja sana.
Sawa, mtazamaji wa Mawengi TV, hii ni Mawengi TV, tukiwa tunazungumza michezo na leo tumepata nafasi ya kuja katika stendi hii ya zamani ambapo tumekutana na mashabiki wameweza kuzungumza. Kubwa zaidi ni kuelekea michezo ya kimataifa, timu tatu zikiwa zinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Baadaye itakuwa ni kikosi cha wananchi Young Africans, wao watakuwa wanamenyana dhidi ya AL MERREIKH, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki kama walivyoweza kuwasikia hapo wakichambua na kutabiri aina ya matokeo na idadi ya magoli ambayo atakwenda kufunga katika mchezo huo. Lakini mimi sio msemaji sana kwa video na matukio tofauti tofauti, uendelea kusubscribe na kushare YouTube channel ya Mawengi TV ili kuwa wa kwanza kupata taarifa za michezo na matukio yote ambayo yanachukua nafasi kubwa katika nchi ya Tanzania. Mimi ni Benedicto Misana, lakini nyuma ya kamera yuko Goodluck Kimwete. Niseme hatuna ziada.